Truphena Muthoni popote pale alipo, hongera kwa kitu kikubwa ambacho ulifanya juzi, kukumbatia mti kwa masaa 72. Sio kitu kidogo, ni kitu ambacho hata mimi hapa bwana, masaa kama 6, 7 hivi nitakuwa nimelemewa and anahitaji, tunasemaga kwa Kiswahili mkono wa tahania, yani anahitaji hongera, si ndio? Sasa Wakenya sisi unajua waga tuna push sana, eh? Sasa kibarua kimoja tu ambacho tulikuwa tumebaki nayo ni Guinness World Record bana, kuweka kwenye charts zao, watu onyeshe au waonyeshe dunia kwamba wanatambua alichokifanya Truphena. Kukumbatia mti masaa 72 inatakiwa kuingia kwenye zile charts za Guinness World Records, lakini baada ya kusukuma sukuma hata kwenye nini hizi sehemu za comments, angalia hata hizo posts zao ambazo wanaweka Guinness World Record. Unajua watu wanaendelea kufanya vitu vingi sana duniani, eh? So kila kukicha unakuta kuna post mpya, kuna post mpya, kuna vitu watu wanafanya mpya mpya, wanavunja marekodi, wanaweka zingine na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa Wakenya waliamua bwana, kama mbaya mbaya, comments zikawa nyingi sana. Kuna comment imetrend sana, mtu akisema jamani, kama hamwezi mkaweka basi tumlete huyo Truphena na mti wenyewe huko kwenye afisi zenu. Sasa kwani mnatakaje? Yani mnataka tufanye nini ili mweke? Lakini kupitia ukurasa wa Facebook kama wiki, not wiki but siku mbili zilizopita, hii ni screenshot ambayo nilichukua wiki, no not wiki but siku moja iliyopita, sorry. Guinness World Records waliandika Truphena Muthoni's a tree hugging record attempt this week in Kenya, inspired by a deep-rooted passion for trees and the vital role they play in our ecosystem, has in turn inspired many comments on our social channels. We know Truphena's fans are excited to hear the results and we look forward to receiving and assessing the evidence. For now, her current record stands at 48 hours achieved earlier this year in Nairobi. So kuna ya kwanza ambayo alifanya mwanzoni mwa mwaka and hiyo tayari ishaingia kwenye charts zao, kwenye records zao ya kukumbatia mti kwa masaa 48. Hiyo ilishawekwa vizuri. Unajua kitu ambacho kilini hit after kusikia we know Truphena's fans are excited to hear the results and we look forward to receiving and assessing the evidence, ni kwamba sasa nilikuwa najiuliza sasa wanataka evidence gani? Sasa mimi nikaa tu nawaza tu nikasema labda wanataka kuona labda page ambayo ilikuwa live. So mimi nikakimbia kwenda kuangalia kama Truphena aliendaga live hizo masaa 72. Ai, sioni. I'm like sasa itakuwaje? Ah, sasa nikasema there is no problem kwa sababu si hii ya 48 waliifanya na bado wakathibitisha Guinness. Si ni kama waliangalia evidence na wakapata iko sawa, na ndio maana wakaweka kwenye records zao. Hata hii ya 72 I'm very sure wana kitu ambacho kitathibitisha kwamba jamani, mi nilikumbatia mti masaa 72 na sio story, ndio hii hapa evidence, na najua wanaifuatilia polepole tu, na Wakenya tuwe tu wastaarabu, eh? Tusiwashambulie sana, wanakuja kuiweka hivi karibuni. So the reason why I'm doing this video ni kwa sababu kuna watu wanajiuliza hapa, sasa Truphena kuhug mti 72 masaa inamsaidia nini? Inamuongezea nini? Inamletea nini? Jamani, kuna vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna mtu alisema hapa, acha nikusomee. Kuna mtu alisema hivi, I see people celebrating mediocrity. This little girl simply wasted her time. She could have utilized to plant more trees or have 2 days campaign on tree conservation. Hugging a tree for 72 hours is nothing but for publicity and content creation. A sane person can't even waste his or her time giving a tree. Something that possesses no blood, true love. Let's not support nonsense. On this, I'll keep my congratulations for myself until I find something worth it. Jamani, eh? Mimi sijamfuatilia sana Muthoni, lakini so far ameshapata 1 million. Jamani, sisi tumeishi si miaka ngapi hatujawahi kupata hata 1 million. Hata yani unapata 1 million cash hatujawahi. Umenipata? Wengine wetu hatujawahi kuwa hata na title deed. Yeye ashapata. Wengine wetu hatujawahi hata kwenda Dubai. Ni vitu vidogo vidogo kwa maisha, lakini vipo vinafanyika, lakini tena ni ngumu kufanikiwa kuvifanya. Sio kama mtu ananielewa. So yani ni hayo ni ya juu juu tu ambayo tayari ameshapata baada ya kufanya alichokifanya. Na viongozi wangapi hata wamemtembelea wanampa kitu? Wangapi? Wengi. Umepata. So uwezo ukaniambia eti hajafanikiwa. And huyu mtu inaweza ikawa ni maoni yake, lakini maoni yake yenyewe ni kama hajaifanyia research nzuri. Mimi research yangu inanionyesha huyu mtoto huyu msichana Amefanikiwa vitu vingi sana ambavyo hata kuna wengine wetu hapa wazima hatujafanikiwa. You understand? But again, nina baadhi ya vitu ambavyo nitakuja kukutajia or kumtajia na najua atabadilisha mind yake na atasema kweli, kumbe mimi ndo nilikuwa nafikiria mambo yangu. Anyways, on Thursday asubuhi kabisa nitakuwa na travel niende ni mcheki Ayuma huko kwa sababu kuna project ambayo tulikuwa tunaendeleza hapa and tunafaa kuhakikisha kila kitu kitakaa vizuri. So kwa wale ambao hawajaiona taarifa yenyewe and the reason why I'll be traveling, kuna hii taarifa ambayo nataka iwafikie popote pale mlipo and na wageni wote na team Double Updates wote, jamani, mi naomba muiangalie taarifa hii na tuendelee kushikana ili bwana Ayuma nikienda pale tumrahisishie mambo. Taarifa ndo hii, tazama ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi historia yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndo walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center.
Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo teza and mimi naamini itawezekana. Okay, sawa. So mimi kama kawaida yangu aga mimi nasema polepole ndio mwendo na kidogo kidogo yetu hii hapa ndo itatufanikisha tumrahisishie mambo huko Kakamega ambaye anaitwa Ayuma, sio? And haijakuwa rahisi kiukweli, haijakuwa rahisi. Naelewa ni msimu wa Christmas, watu wanashughulia familia zao, watu wanapambana kiukweli, sometimes haitoshi, lakini mimi nawashukuru sana yani wale ambao waga wanatoa. Sitaki kusema bwana hamjafanya kitu, mmefanya kiukweli, mmefanya vitu hata sio kitu, mmefanya vitu kubwa sana and mimi nawashukuru sana. So tuendelee, bado hatujafanikiwa and tunahitaji kama 15,000 bado, kwa sababu tayari tushafika 35,000 and tunasukuma tu polepole, lakini furaha yangu kubwa itakuwa ni tumefanikisha, and I'll go there na nitahakikisha kila kitu kinakaa vizuri sana. Now turudi kwa dada yetu, mtoto wetu hapa, Truphena. So Truphena, si nilishakwambia ameshapokea milioni 1, eh? Ilikuwa cash, haikuwa ni story mingi. Shapewa title deed, si ilikuwa ni Kilifi ama wapi? Shaambiwa anapelekwa Dubai. Mlifuatilia hiyo event kweli? Haya, wanaongea hivyo wanavyoongea, sio kwa ubaya, lakini Dubai wanaisikia tu kwa mitandao ya kijamii kama mimi ninavyoisikia, sio? Milioni 1 hiyo tunaisikia tu hivyo hivyo tu ambavyo tunaisikia. Umenipata? Hiyo title deed hiyo ya Kilifi hiyo tunaisikia hivyo. So mimi yani hata kufikia hapo tayari yeye ashajitengenezea kitu. Umenipata? Kuwa na shamba sio mchezo mzee. Yeah, so amefanikiwa at some point. So ukiona mtu ana reason hivyo unashangaa, unashtuka. Unashtuka unajiuliza, vipi huyo jamaa? Hmm? Ah, yeye anajua anachokisema kweli. Sasa sikilizeni hapa. Nakwambia huyo msichana kitu cha kwanza ambacho ameonyesha, Kiingereza kinasema personal discipline, na sio personal discipline tu, ile strong personal discipline, yaani uwezo wa kudhibiti kitu, uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kujicontrol. Umenipata eh? Uwezo wa ku face future challenges. Yaani wewe mwenyewe unakaa hivi unasema kama naweza nikahug mti masaa 72 ndugu yangu, ni nini tena naogopa? Inampa hiyo confidence fulani. Hiyo sio kitu kidogo. Wengi huku tu watu wana give up, watu wana give up sana, anaanza kitu anawacha, siku mbili siku tatu amechoka, ameacha. Watu wana give up, watu wa nyinyi mnasema nini bwana? So mimi kwangu hiyo mimi ni kitu kikubwa, personal discipline. Kuhug mti 72 masaa ndugu yangu inakupa ile kitu ambacho tunasema au inaonyesha ile extreme self control. Umepata eh? Mental strength, yani unakuwa inatengeneza ile mental strength ambayo mwisho siku itakusaidia kuface zile future challenges, tena ukiwa na confidence ya ajabu sana. You understand? Very very important hiyo. Kitu cha pili ni tunasema healing and calmness. Hivyo hivyo ambavyo wanasemaga yani kuwa karibu na nature pia waga inakusaidia. Kuwa karibu na nature waga inasaidia, stress inatoka, anxiety inatoka, negative thoughts, yani wewe unajitambua. Umenipata? Sasa wewe ushai kujiuliza mbona mtu anasema mimi bwana ningekuwa tu nyumbani ushago nimekaa chini ya mpera pale natulia na uji yangu nini. Wewe mbona anasema chini ya mti kumetulia nini, upepo mzuri, yani nature. Haya, kuna watu wanachaguaga kwenda huko Watamu, sijui Diani, wapi huko, kaa baharini, upepo inakupiga, unaangalia nature jinsi ilivyo nini, yani maisha inaendelea. Very important kwa afya ya binadamu. Then kuna hiyo clear sense of purpose. Hiyo ilikuwa ni a difficult task ndugu yangu, na yeye kuimaliza hiyo masaa 72 yeye mwenyewe tayari anajiamini, anasema bwana, mimi nikishika kitu mimi naenda nayo mpaka mwisho, hakuna ku give up, hakuna nini.
Nikiamua bwana mimi ndo direction hii nataka kuchukua hiyo, ndo anachukua na anafanikiwa. Na inakuwa ndo hivyo. So usimuone hivyo hivyo wewe ufikirie kama amehug mti anapoteza muda wake. Inamsaidia yeye mwenyewe, amejiamini. Yani kuna hiyo self belief, yani nyinyi mnasema nini? Then public recognition waga very important. Public recognition waga very very important. Waulize hawa wasanii ambao waga mnawasikiliza hawa wasanii wote, sijui Prince Indah, sijui Samidoh, sijui Katombi, sijui Ken wa Maria, sijui nani, wote wote ambao mnawajua, kuna kitu kinaitwa public recognition. Watu wakishakujua, mtu anakuwa na event yake sehemu fulani, anasema mimi napiga Muthoni naye akuja aongee hapa, umenielewa? Yani tayari mnamboost kwa namna fulani, sio media, sio watu. Wewe unajua ni magavana wangapi wamemtembelea? Wanamtembelea tu, wanamwambia mtoto wetu umefanya kazi nzuri, chukua hii 10,000. Ah, mtoto wetu umefanya kazi nzuri, chukua hii. Mimi nakupa hii nyumba. Mimi sasa nimekununulia gari, umefanya kazi. Kuna watu wanatoa, ndugu yangu. So imemsaidia hiyo public recognition, imemsaidia watu tu hawezi wakajua, hawezi tu akaelezea kila kitu ambacho amepewa au amepata kutokana na alichokifanya. So tusione huyo mtoto kafanya hivyo tuanze kufikiria ka waste time yake. Hapana, amefanikiwa big time, amefanikiwa. Wengine wetu wanataka kufika huko labda tu kibahati bahati, sio rahisi kufika huko alikofika, umenielewa? Aya, lakini pia ni inspiration kwa watu wengine, ana inspire watu wadogo, kina mama, wale ambao wanapenda environmental sweet things nini hizo, wanawaambia believe in yourself, always take bold steps, fanya, usiogope, jitume, sukuma, vumilia, yani very important. Kesho atakuwa anapelekwa mashule, anaenda kuongea na watoto huko, anawaambia hivi na hivi na hivi, tukifanya inakuwa vizuri hivi. Ni hata watu wamuoni tu umuhimu wa huyo demu. Watu wengine wanafikiria ni kitu kidogo. Alafu kuna personal branding, mtu fulani hivi unique na anajulikana kwa kitu fulani. Kesho utasikia yeye ndo brand ambassador wa sijui nini, kesho yeye sijui ndo nini wa nini, yani ana hiyo brand. Kuna environmental awareness, umempata eh? Ana ni sauti ya environmental conservation, anakuwa sauti, umempata? Ni miongoni mwa watu ambao wana protect nature. Sasa mambo haya ambayo naongea sijui kama watu wanaelewa bwana. Especially wale ambao hawaamini kwamba huyu demu alifanya kitu kizuri. Alafu pia kuna kuaga na zile new opportunity after the record. Yani wewe Guinness, jamani, Guinness World Record, unajua tu ukienda Uganda wanakuelewa, ukienda Marekani wanakupata, ukienda Spain wanajua, ukienda wapi, hata India, yani popote pale wewe utakuwa umeenda, unakuwa una jina, watu wanakuelewa, watu wanakuheshimu. It's something very important ndugu zangu, yani tusiichukulie kitu cha kawaida kawaida hivyo ambavyo wengine wetu bwana wanataka kuichukulia, au sio? Tusichangie kwenye kuvunja mazuri ambao watu wanafanya, au sio? Yani tusikue watu wa mbele kabisa kuanza kufeel kama huyo alichokifanya haiwezi. Hapana. Sawa, mtu anaweza akawa na maoni yake, lakini trust me, fanya research yako vizuri, utagundua huyo mtoto huyo msichana atafanikiwa big time. Wengine wetu watatu tukafikia huko ambako yeye alikuwa amefanya nini, amefikia. So yeah, mti anapanda and najua ni miongoni mwa watu ambao wana respect sana miti and nasubiri president afanye kitu. Si tunangojea tu Guinness World Record wafanye mambo yao. Mr. Orezo, tafuta huyu dada, wewe jua utakavyomfanyia. Sisi bora tunaona alichokifanya kinakuwa appreciated, au sio? Sababu sasa kama Kenya pia si tunaingizwa kwenye hizo records. Si kuna watu pia wanaangalia wanajua, kumbe Mkenya huyo. Ah, okay. Ah, ni nchi gani? Mimi nitatamani kwenda huko hiyo nchi nione mambo yanakuwaje. Sababu sasa akiwekwa kwenye ile nani, ndo hata watu wa nje wanaweza kusema ah, nataka huyu kukutana na huyu mtoto alifanyaje hiyo? Watu wa nje kuna watu wanafurahishwa na vitu hivi tu ambavyo mnaviona kama vitu vidogo vidogo. Mimi I'm telling you, nawaambia ukweli. But wengine wenu waga hamuoni hivyo. So mambo ni kama hayo, na uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa Kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na stori hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe stori yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua, so akanielezea kwa ufupi stori yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.